Ngoja ngoja kwa shughuli ya upasuaji wa mwili wa bwenyenye Tob Cohen ilichukua muda wa karibu saa 6 kabla ya kuanza. Hii ni baada ya mahakama kuu kutoa uamuzi kuwa ni sharti mshukiwa mkuu katika mauaji ya Cohen, yani mkewe Sarah Wairimu Cohen, kushuhudia shughuli hiyo. Na ilipotimia saa 6 kamili, taswira ikawa hivi. Sarah Wairimu akiwa amewasili kwa mpigo chini ya ulinzi mkali wa askari jela. Sarah akasindikizwa hadi katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo kuonana uso kwa uso na marehemu mumewe kabla ya upasuaji. Shughuli ya upasuaji ilifanywa na mpasuaji mkuu wa maiti wa serikali, Daktari Johansen Oduor, pamoja na wanapatholojia wengine wawili kutoka upande wa familia ya Cohen na Sarah Wairimu. Japo kulikuwa na hali ya sintofahamu kati ya Sarah Wairimu na dadake marehemu Gabriel Van Straten kuhusu ni nani atakayezika mwili. Gabri akiondoka katika hifadhi huku wakili wa Sarah akiandika barua kutaka hifadhi hiyo isiachilie mwili.
Sarah rejects the claim of the sister of Cohen to take the body and bury it anywhere or wherever she wants. Under Kenyan law, the right of priority of a husband's body lies with the wife. She is very well aware of her husband's wishes in the event that he ever died. None of those wishes included being buried at the nearest cemetery at the quickest time possible so that somebody can leave the country. She is the keeper of those wishes, and if and when this body is available for release, she has demanded that the Chiromo authorities release the body only to her.
Dakika 10 kabla ya saa 11, Sarah Wairimu akawa amemaliza shughuli zake hapa.
Wairimu, how was it?
That's enough.
Very sad.
Pole pole.
And thank you for good coverage. I'm very proud of you.
Macho yote sasa yataelekezwa mahakamani ambapo koti itatoa uamuzi ni nani alimuua Cohen na kwa msingi gani. Lennox Sengre, runinga ya K24 katika hifadhi ya maiti ya Chiromo, Nairobi.